Ni gari linalojulikana kwa kuwa na utendakazi wake wa kudumu kwa imara na pia lina sifa nzuri kwenye mashindano ya magari, likiwa maarufu sana kwa madereva wa maeneo yenye hali ya hewa au ardhi ngumu. Licha ya hayo, hapa Kenya, Subaru imepata sifa tofauti kama chombo kinachopendelewa na maafisa wa usalama, na siku za hivi karibuni gari linalotumika katika visa vya kutisha vya utekaji watu, haswa wale wanaojitokeza kukosoa au kusahihisha mamlaka zilizopo. Ikiwa ni siku moja baada ya Rais William Ruto kutangaza kukomeshwa kwa visa vya utekaji nyara, tunaangazia matukio haya yanayozidi kuibua hofu, asasi za usalama zikijitenga na madai ya kuyatekeleza. Subaru ni gari linalofanya kazi nyingi na linaloaminika. Ni gari yenye sifa si haba inayotawala barabara za Kenya, sifa hiyo ikipenyeza hata kwenye tasnia ya mziki.
Cheki fala amekam na mezubana na cheki hadi Subaru ya mambaru imekam na
Umaarufu wake umekuwa zaidi kwa kuwa gari linalopendelewa na maafisa wa usalama, haswa makachero wa DCI. Na wakati ambapo Kenya inapambana na wimbi la kutisha la utekaji nyara linalowalenga vijana wanaojitokeza kuikosoa serikali, gari hili limeonekana kuwa sio chaguo tu la askari wa DCI, bali hata watekaji nyara wasiojulikana.
Do it with the law that we're having in Kenya by the constitution.
Kwa kile ambacho kinaendelea nchi yetu ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu watoto wetu wanapotea na hatujui wanaenda wapi.
Mwathiriwa wa hivi karibuni wa wimbi hili ni Gideon Kibet almaarufu kama Kibet Bull, ambaye alitekwa ndani ya gari moja kati ya hayo, tukio lililomfanya seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye ni mwanaharakati aliyegeuka kuwa mwanasiasa, kuwalaumu maafisa wa DCI kwa tukio hilo ambalo kufikia sasa hivi wamelikana.
I strongly believe that Mr. Kibet was tracked and abducted by officers from the Directorate of Criminal Investigations because as soon as he arrived at my office, at this place, members of my security detail informed me that they were monitoring a white Subaru.
Katika tukio lingine, mwanafunzi wa uandishi habari mwenye umri wa miaka 24 Bernard Kavuli alitekwa kwenye kituo cha mafuta mjini Ngong Jumapili jioni na watu wanne waliokuwa na silaha.
Unfortunately, and most unacceptably, the National Police Service has failed miserably in its hallowed duty of protecting and defending the rights and fundamental freedoms of these members of the public.
Wimbi hili la karibuni la utekaji linahusisha picha za vivuli za AI na memes zinazomdhihaki Rais William Ruto na serikali yake zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, TikTok na Facebook.
Mwenye alishikwa sasa alikuwa ameenda kinyozi kunyolewa. Sasa akigojea tani yake alikuwa amekaa hapo nje na kaa form. Kulikuja gari moja ya double cabin na kukatoka watu wanne wamejiweka mamask. Sasa wakamshikania wakamrusha kwa gari. Akijaribu kuuliza ni nini, kulingana na vile tuliambiwa na hao watu wa kinyozi, akaambiwa utajulia mbele, na akarushwa kwa double cabin na gari ikapasua ikaenda na huku pande ya Nairobi. Sasa sisi ndio tunauliza kama wazazi, tafadhali kama huyu mtoto ni kukosa.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya imerekodi visa 7 vya utekaji mwezi huu wa Disemba na visa 82 tangu mwezi Juni. Licha ya takwimu hizi, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amekana kuhusika kwa polisi, akidai hakuna mtu aliyetekwa anayeshikiliwa katika kituo chochote cha polisi.
Although the police commissioner says it is not the police who have abducted, I know it is security agencies commanded from the State House, and I'm saying that without batting an eyelid. For the reason, the recent abduction of Kizza Besigye from Uganda, who was abducted in Nairobi when coming to attend my book launch, we now know it's Ugandan military who abducted him from Kenya.
There is no way foreign military or neighboring military can come in, get somebody and move past the border with him without the authority from the highest office.
Mwaka wa 2024 pia umeshuhudia utekaji nyara wa raia saba wa Uturuki na viongozi wa kisiasa wa Uganda, akiwemo Kizza Besigye ambaye baadaye angeibuka mahakamani Kampala, fumbo la alivyowasili huko likikosa wa kulifumbua.
Hivyo tulivyokemea utekaji nyara wa Kenya, raia wa Kenya na vijana hasa wa Gen Z ambao walifanya maandamano ya amani, tunazidi kuomba serikali na hasa wabunge wetu na waseneta wetu watie jitihada ili kukomesha huo mtindo wa watu kutekwa nyara. Ni mtindo ambao unaleta hofu nyingi na unaweza kuharibu sifa ya Kenya.
Reminding William Ruto that Kenya has a constitution, and we are asking, we are demanding that all abducted persons be released forthwith to celebrate the festivities with their families the way William Ruto is celebrating with his children.
Visa hivi vya utekaji ni sehemu ya muundo wa kutisha katika historia ya Kenya, ikikumbusha enzi ambapo upoteaji wa kulazimishwa ulitumika kukandamiza upinzani. Licha ya hayo, Kenya kuingia katika mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1992, mapambano ya uhuru wa kisiasa bado yanaendelea.
Kwanza mwakumbuka wakati wa ukoloni, haya ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe hata umewaza, umedhani na unachukuliwa, unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanaohusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence.
Everybody is entitled to their opinion. I have a job to do. We are a country of rules. We are a constitutional democracy and citizens, because we all enjoy the freedom of speech, freedom of thought. Citizens are free to engage in discourse that they want to, but that is what it is. Those are the fruits and signs of a democracy.
Katika maandamano ya Juni tarehe 25 mwaka huu, hasira za huzuni zilizidi. Yale yaliyokuwa maandamano ya amani ya vijana wa kizazi cha Gen Z yaliishia kwa maafa, ambapo zaidi ya watu 60 waliuawa na wengine wengi walitekwa nyara. Wengine waliopotea walipatikana wakiwa wamekufa katika mazingira ya kutatanisha.
If the police summon Linus Kaikai and Linus Kaikai refuses to go to the police, are the police not entitled to come and look for you? When the police come to arrest you after they have summoned you and you didn't show up, is that an abduction?
Kati ya visa 57 vya kutoweka vilivyoripotiwa tangu Juni, watu 22 walipatikana wakiwa hai, wawili walipatikana wakiwa wameuawa na 29 bado hawajulikani walipo. Hii ni kulingana na ripoti ya Inspekta Jenerali wa Polisi mwishoni wa mwezi wa Novemba mwaka 2024. Mwezi Desemba pekee visa 7 vimeripotiwa, huku maafisa wa usalama wakijitoa lawama kwa utekaji huu wa kulazimishwa. Lakini hili si jambo jipya nchini Kenya, hasa kwa wale wanaosema kweli au kujaribu kuikosoa serikali iliyopo.
So Kenya, ukiwa umetambua tunaenda the wrong direction, bas about turn. And about turn ni kuanzia number 1, tumesema ufisadi, mambo ya ni mengi tunayajua, miradi mingine ambayo ina sura mbaya ambayo zimeleta tabia ya kusema this is mtu anajaribu kupora mali ya Kenya na kadhalika.
Tuna wageni wengi wamekuja kutuambia tunakupa dawa, kumbe wao.